Hello dear friends, welcome again to my channel. It's me Teacher D. Niko so excited kwa wanafunzi wa kidato cha tano. Habari njema iliyopo kwa sasa ni kwamba kuna third selection ya form 5. Nakumbuka kulitokea first selection, ikatokea second selection. Sasa the good news ni kwamba kuna third selection kwa kidato cha tano. Na ninachokifanya hapa nataka nikuoneshe hatua kwa hatua namna ya kuzifikia. Kwa hiyo kwa wanafunzi ambao walifaulu wakawa wanahisi labda hawawezi kuchaguliwa, basi kuna third selection kwa form 5, lakini pia na vyuo. So kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Unachotakiwa kufanya kama ninavyoenda kukuonesha, utaingia katika search engine yako kwanza. Mfano kama mimi nitafungua hapa, ninatumia hii Google Chrome au search engine yote ambayo nimeizoea. Kwa hiyo nitaifungua. Nikiwa hapa nitaandika form 5 third selection. Hii hapa form 5 third selection, nitaiclick. Nikiclick nafikiri unaweza ukaona hapa ni kwa 2022. Kwa hiyo uta scroll down, uta scroll down, utafika kwa huyu mtu anaitwa, kwa hii web inaitwa asa, sijui asaje something like. Utaiclick hapa form 5 third selection. Imekuwa posted soon tu, au ukishafika hapa uta scroll down, right? Uta scroll down. Huyu jamaa yuko very updated, ni mzuri sana na appreciate kazi yake. So uta scroll down, uta scroll down, nafikiri utakuja mpaka hapa imeandikwa form 5 third selection 2022 2023. Unafika hapa, nafikiri utaona hii mikoa yote ambayo imekuwa mentioned hapa. Uta scroll down mpaka kwenye hii mikoa ambayo imeorodheshwa hapa. Yaani ni close kwanza. Hii hapa, kwa hiyo kwa mikoa kama ilivyoonyeshwa, wanafunzi waliochaguliwa kwenda, utakliki hapa juu pameandikwa wanafunzi waliochaguliwa kwenda shule moja, click here. Kwa hiyo utaklik namna hii. Nafikiri unaweza ukaona inafunguka. Ukizoom unaweza ukaona hapa pameandikwa hivi: Ofisi ya Rais TAMISEMI, wanafunzi waliochaguliwa kujiunga kidato cha tano na vyuo vya ufundi na vya kati 2022 third selection. Nafikiri unaweza kubofya kupata bofya jina la shule. Kwa hiyo hapa kuna majina mengi hapa ambayo yako hapa. Kwa hiyo haya majina, wewe kama shule yako iko hapo uta click ili uweze kuona, je, wewe jina lako au shule yako iko hapa. Nafikiri utaweza kuona ni wapi umekwenda. Kwa mfano tukisema tu click labda hii shule ya kwanza inaitwa Baragula sijui sekondari. Ukiklik namna hii inafunguka na unaweza ukaona wanafunzi ambao wameenda na jina la mwanafunzi, kuna anaitwa Abdalio, jinsia hiyo, shule alikotoka ilikuwa ni Sunya, shule na taasisi alikuwa na HGL ni Kiteto. Kwa hiyo hizi shule ambazo zimekuwa mentioned hapa ni shule ambazo wanafunzi wamepelekwa. Kwa hiyo unaweza ukaview katika hizi shule ambazo kama utachagua utaangalia katika hizi shule kuona umeenda shule ipi. Kwa mfano tofauti na hapo, mfano unaweza ukakilika mkoa kama huu wa Arusha, labda kama ulikuwa Arusha. Je, ulikuwa Arusha sehemu gani? Je, ni Arusha hii? Utaangalia hapo, je, shule yako imetoa mtu? Kwa mfano ukiklik shule kama hii, unaona haina mtu. Kwa hiyo iko hivi, ziko za aina mbili. Unaweza ukabonyeza mkoa, ukabonyeza hapa kuona shule ambazo zimepeleka wanafunzi, yani shule ambazo zinachukua wanafunzi wote wa third selection. Au ukabonyeza mkoa ukaenda kwenye wilaya mpaka shule yako ili kuona je, wewe kwenye hiyo shule yako umechaguliwa au la. Kwa hiyo hizo option zote mbili zinakuwa applied. Hii ni third form 5 third selection ya 2022 2023. Thanks for watching. See you next time. Is me Teacher D. Bye bye.